Naam, karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, mwenzangu kwa upande wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Na baadhi ya mashirika ya kijamii yameibua wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake na unyanyasaji wa wanawake na wasichana humu nchini, yakitoa wito kwa serikali iingilie kati. Mashirika hayo yakiongozwa na shirikisho la wanawake mawakili nchini FIDA sasa yanaitaka serikali kutangaza dhulma za kijinsia zikiwemo mauaji ya wanawake kuwa janga la kitaifa. Yaliongeza kutoa wito kwa serikali kutoa ripoti ya hali ya utekelezaji ya mapendekezo yaliyopendekezwa na jopo la rais linaloongozwa na Daktari Nancy Baraza, hasa wale wanaolenga kutokomeza dhulma za kijinsia na mauaji ya wanawake. Pia alimhimiza Rais William Ruto kubuni na kutekeleza hazina ya kushughulikia dhulma za kijinsia ili kuwasaidia waathiriwa.
We are deeply troubled by the daily reports of women being killed in very horrific ways in our country. Some have been assaulted, some have been murdered, some attacked with corrosive chemicals, others dismembered, and some bodies discarded without dignity.
Reports from Amnesty Kenya International, that is in April 2026, show that at least 8 femicide cases are reported each week. This means that about one woman or girl is killed every day.
The Constitution of Kenya 2010 guarantees the right to life, equality, freedom from the discrimination, dignity, personal security, and access to justice. Even though there are strong laws like the Sexual Offences Act of 2006, the Protection Against Domestic Violence Act of 2015, these laws are not being enforced well.